Kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto tatu kwamba utajiri, mafanikio na baraka za Mungu zitakuandama mwaka huu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Unapoota ndoto hizi ni ishara ya baraka, ushindi, kibali na nguvu ya Mungu kupita kawaida. Na maana utaweza kushinda. Ndoto ya kwanza, mti umejaa matunda mengi na yameiva, kama ni mapapai, kama ni machungwa, kama ni maembe na kadhalika. Hii inaonyesha baraka zako, mafanikio yako hazitokupita, ina maana zipo karibu, Mungu ameshaziachilia. Mbili, unashangaa unakusanya na kupakia samaki wengi. Petro walizidiwa na samaki wengi kwa sababu ya baraka za Kristo, aliposema kwa neno lako nashusha nyavu. Kwa neno la Kristo au kwa kumpenda Yesu Kristo, hapo inaonyesha ni ishara kwamba Mungu amekuachilia baraka nyingi. Lakini tatu ni ndoto, unashangaa unaona mtu mzima au watumishi au mtumishi wa Mungu mwenye tabia njema anakuombea au anakuongoza au anakusaidia. Unapoona hivyo, basi jua Mungu ni majira yake ya kukuinua, ni majira yake ya kukubariki na ni majira yake ya kukufanya mkuu. Unachotakiwa ni kufanya kila alichokihitaji ili uweze kuona utukufu wako na utukufu wake na wema wake. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.